Gari ilikuwa imechomoka na nile ya tairi kwa chini pale, ikawa napiga kelele. Sana kulalamika pale kwenye kelele, nikawa nimeruka mapema kule kwa chini, ndio nataka kushuka kule chini, nikawa mimi sipo, nikawa nimebaki upande wa juu. Na utaratibu mmoja, kwa mfano kama hapa chini hapa barabara ni mbaya, huwa unashusha abiria wote napanda, kisha panda, tuanze na upya. Daraja mbili pale chini wakashuka kuangalia pale chini, ameangalia angalia, akanasha gari moja kuondoka. Kufika pale maeneo ya Jojo pale nikawa nachanganya kupiga zile kelele. Sasa ninapochanganya kule pale kelele, mteremko ulikuwa ni mkali, mimi ibidi kujame tu haraka haraka nishikie upande wa chini. Na geuka gari kutoka iko mtoni, shamwaga watu kule.
Nilikuwa naelekea Ilembo. Tulipofika ni karibu na Santilya mtandaoni. Santilya mtandaoni pale, mimi nakumbuka nilikuwa kwenye gari mbele, lakini baada ya muda sijajua nimefikije hapa.
Pengine mwendo ulikuwaje wakati mnatoka Mbalizi?
Ulikuwa vizuri tu, tena alikuwa vizuri sana, sema tu mimi na ile gari, sema tu amejitahidi hata kuikwepesha kuipeleka hivi. Sasa ndio nimeanza kukumbuka kwamba kwenye nyumba, lakini hapa sijajua nimefikaje.
Ulikuwa unaelekea wapi mama?
Nimetoka Mbalizi, nilikuwa naelekea Ilembo.
Kwa ajili ya shughuli gani?
Nilikuwa na dharura zangu tu, nilikuwa narudi nyumbani. Nimetoka nyumbani leo asubuhi, kwa nilikuwa narudi nyumbani.
Pole.
Eneo la tukio, isipokuwa hatukuwa na majibu rasmi, lakini watu waliokufa pale tuliwakuta ni watu watano na wengine walibahatika kukimbizwa kwenye hospitali ya kwenye kituo cha afya Ilembo kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Lakini baadhi ya watu wengine hatujapata majumuisho kwamba kwenye majeruhi walioenda kule ni wangapi wana majeruhi ambao watakiwa wapatiwe rufaa na ni wangapi ambao bado. Kwa hiyo itafika baada labda kesho asubuhi tuweze kupata majibu halisia ni wangapi ambao hali zao zinaendelea vizuri na ni wangapi ambao hali zao haziendelei vizuri.
Ajali ile imetokana na uzembe wa wao wenyewe waliokuwa kwenye gari, kwa sababu walikuwa wanalazimisha gari iendelee na safari, ila hali dereva amewaambia hii gari ni mbovu, ina shida. Wakasema hapana, twende tuwahi Ilembo kule, wateja ni wengi sana kule, tuwahi mnada haraka sana. Dereva anasema jamaa, mimi hali yangu ni mbaya, mimi naona hii gari ina changamoto. Wakasema hamna, twende twende. Wamekwenda, wamefika huko mbele, ndo wamekutana na hiyo changamoto ya ajali. Gari ikakata propela na breki ikaferi, na kwa kweli ilikuwa na mzigo mkubwa wa mizigo ya minada, lakini wakati huo huo kulikuwa na watu ndani yake. Matokeo yake imetokea hiyo ajali. Sasa nini nasema? Tuna askari kata. Ukiona gari imebeba watu namna hiyo, unapaswa kuchukua hatua. Askari kata tunao sasa hivi, kila kata ina askari polisi, kila kata. Hatuwatumii polisi peke yake kwamba changamoto labda wao, labda huyo mtu hatukumkamata na kumchukulia hatua kwa maana kwamba waliomo kwenye hiyo gari, lakini tunasema mlinzi wa kwanza wa maisha ya mwanadamu ni mwananchi mwenyewe, kwa sababu lazima ujue kwamba gari ulilopanda lina sifa ya kukubeba wewe, kukupeleka kwenye minada. Na je, kama dereva alitahadharisha gari ni bovu, halitakiwi kuendelea na safari, kwa nini mlilazimisha? Jambo la tatu, je, kuwahi mnada ni kuzuri zaidi kuliko uhai wenu? Mmenielewa? Kwa kitu pekee cha kufanya sasa hivi, mkiona gari limebeba wananchi na mali limebeba msongo mkubwa wa watu, umejaza mpaka juu na mizigo imo ndani, wao wako humo ndani, toeni taarifa kwa askari kata.